Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali, darasa mbalimbali ambazo zinapatikana katika vitabu vyetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia wale watu ambao wanafuatilia vipindi hivi wasiache kucomment pamoja na kusubscribe, lakini pamoja na kushare link hizi kwa watu wengine ili na wao wapate faida. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, sisi tunaota ndoto kadhaa, ndoto kadhaa, ndoto kadhaa, nini tafsiri yake? Sasa nikaona kwamba leo nitoe tafsiri moja moja ya ndoto ambazo watu wengi wanapenda kuziota. Sasa leo nitakupa ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anaadhini. Ukiota ndoto kwamba unasoma adhana, nini tafsiri yake? Nini maana yake? Au ukiota ndoto kwamba unakimu swala, nini tafsiri yake? Nini maana yake? Nini inamaanisha ndoto hiyo? Tege sikio usikilize kwa makini sana tafsiri ya ndoto kwamba mtu anaota kama anasoma adhana. Anasema, waman raa annahu adhana wa aqama fa innahu yuqimu sanata wa yumitu bid'atan. Waman raa sabiyan yuadhinu fa innahu bara'atun liwalidayhi min kadhuban wa buhtanan. Anasema waman raa annahu adhana wa aqama, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma adhana na kisha anakimu swala, nini maana yake? Maana yake anasema fa innahu, hakika mtu huyo yuqimu sanatan wa yamutu bid'atan, mtu huyo atakuwa na kazi ya kuadhini na kukimu kwa muda wa mwaka mmoja mbele, lakini pia atapata kifo cha ghafla. Kwa hiyo mtu atakapoota kwamba anasoma adhana au anakimu, basi mtu huyo kuanzia hiyo siku aliota atakuwa ni mwenye kuadhini kwa muda wa mwaka mmoja mbele unaokuja, lakini kisha miaka ya mbele, siku ya kifo chake atakufa kifo cha ghafla. Waman raa sabiyan yuadhinu, na mtu atakayeota ndoto kwamba kuna mtoto mdogo anasoma adhana, ukaota ndoto kama kuna mtoto anasoma adhana, ukaota ndoto hiyo, basi fa innahu bara'atun liwalidayhi, hakika mtu huyo aliyeota ndoto atakuwa yuko mbali na wazazi wake, min kadhuban, atakuwa yuko mbali na kusema uongo kwa wazazi wake, wa buhtanun, na atakuwa yuko mbali na kuwazushia wazazi wake. Kwa ukiota ndoto kama wewe mwenyewe unaadhini sawa na unakimu, basi maana yake mwaka unaofuata utakimu kwa muda wa mwaka mmoja mbele, lakini pia utakufa kifo cha ghafla. Na ukiota ndoto kama kuna mtoto sasa anaadhini yeye, basi fa innahu bara'atun liwalidayhi min kadhuban wa buhtanan. Wewe utakaota ndoto kama kuna mtoto anasoma adhana anaadhini, basi wewe utakuwa uko mbali na wazazi wako kuwasema uongo, na utakuwa uko mbali na wazazi wako kuwazushia mambo ya kiongo. Kwa hiyo ni jambo zuri. Lakini pia akasema liqissatu Isa, kwa kisa cha Nabii Isa kiko kirefu, lakini hizi ndo maana za ndoto kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma adhana na mtu akiota ndoto kwamba anakimu. Hiyo ndo maana yake. Inshallah khairi, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.